Facilities, the animal hospital and the blue economy facility. It reinforced my understanding that the university is working with ground level students, working with the requirement of the people, because both the animal hospital and the blue economy, that is related to the people of Tanzania. So I'm happy that the university is working with the people and for the people, which is for the immediate requirement of the general people here. I think we are both India and Tanzania are focused on agriculture. Majority of our people both in India and Tanzania work on agriculture sector. So this is an area where India has been working with friendly countries, and we would like to work in that. So various ideas that we discussed with Honorable Vice Chancellor and the other colleagues is that we should work together to find areas of win-win proposition. For example, working on common challenges that we are facing, like the infectious diseases or challenges like what are our agriculture and animal world they are facing. So I think it's a good proposition. I think the institutes from India would love to collaborate with Sokoine University. We discussed about joint projects. We discussed about joint programs. So I think the sky is the limit, and there are various good proposals that we discussed today. And we have agreed that going forward, we'll take them to the logical conclusion.
Niwashukuru kwa kuuliza swali zuri. Kama mnavyofahamu, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ni chuo kikubwa katika nchi yetu, ni taasisi kubwa na ni chuo ambacho kinatambulika ndani ya nchi yetu, ndani ya bara la Afrika, lakini hata kidunia. Ndio maana balozi mbalimbali ambazo zinawakilishwa katika nchi yetu wamekuwa wengine wakituletea maombi, lakini mengine sisi kupitia serikali, hasa kupitia wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, tukiomba kuja kukutana na hao mabalozi, kwanza wafahamu chuo chetu, lakini tuwaonyeshe fursa ambazo zipo nchini kwetu kupitia chuo chetu kwenye kushirikiana na taasisi mbalimbali za nchi wanazowakilisha hapa kwetu, vikiwemo vyuo vikuu, taasisi zao za utafiti, lakini na makampuni ya biashara. Mfano, leo tumepata bahati kubwa sana ya kutembelewa na balozi wa India katika nchi yetu ambaye amekuja kututembelea leo hapa, na kama ambavyo mtakuwa mmeshuhudia, tumefanya majadiliano mazuri na kuna maeneo ambayo tumekubaliana chuo chetu kitakwenda kushirikiana na taasisi za India. Na hili ulilouliza la kwamba je, huu ushirikiano mbali ya kuwapeleka mfano wanataaluma wetu na wafanyikazi wetu kwenye mafunzo ya aina mbalimbali kwenye vyuo vikuu vya India, lakini tumekubaliana kufanya ushirikiano kwenye tafiti, na hasa tafiti ambazo zinahusu matatizo ambayo yanatukabili sisi Tanzania na India. Mfano, tumezungumzia matatizo ya magonjwa ambukizi ambayo kwa sababu wao na sisi bado tuko kwenye ukanda wa kitropiki, magonjwa ya aina mbalimbali kwa ajili ya binadamu, wanyama na wanyamapori yanafanana. Kwa hiyo tumesema tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kupata utatuzi kwa ajili ya nchi zetu na watu wetu. Lakini vile vile tunafahamu nchi ya India ni soko kubwa la mazao yanayolimwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba sisi tushirikiane na taasisi za India, ubalozi wa India, serikali ya India, kwenye kuwafundisha wakulima wa Kitanzania njia bora za kulima haya mazao ambayo kwa soko la India wanayahitaji sana, ili yanapokuwa yamevunwa hapa kwetu wajue jinsi ya kuyapaki, ili yanapofika kwenye soko la India yasikumbane na vikwazo vya upungufu wa ubora, ili yaweze kuwa bora, na kwa jinsi hiyo tutapata bei nzuri zaidi ya hayo mazao, na hiyo itakuwa ni manufaa moja kwa moja kwa wakulima na wananchi wa nchi yetu. Na eneo la TEHAMA au la ICT ambalo kwa kweli makampuni ya India, vyuo vikuu vya India vinafanya vizuri kwa kiasi kubwa labda kuliko sisi. Kwa hiyo tukasema kwenye hilo sisi twende tujifunze kwao, ili na sisi tuweze kupata uwezo ambao tunaweza tukatengeneza mifumo yetu ya kitehama mbalimbali kwa kutumia watu wetu badala ya kutumia labda mifumo ambayo tunakuwa tumenunua nje au tumepewa au imekuwaje. Kwa hiyo hilo tumeliongelea. Lakini nyingine ni teknolojia kwa ajili ya kilimo, na hasa tumeweka sisi mkazo kwenye teknolojia rahisi kwa ajili ya wakulima wetu wadogo. Tunajua taasisi mbalimbali za India, makampuni ya India yako vizuri kwenye kutengeneza hizi mashine ndogo. Mfano, mnakumbuka vitu kama pawatila tulinunua kutoka kwa Wahindi, lakini kuna vingine ambavyo ni vya chini zaidi vya kuweza kusaidia wakulima wetu hasa wadogo. Kuona hili tumeliingiza kwenye makubaliano yetu kwamba tutakwenda tulifanyie kazi, na sisi tumewakaribisha kwamba kwenye Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Kwa kuzingatia sheria, taratibu zingine za nchi yetu, lakini tunaweza sisi kuwa ni wenyeji wa makampuni ya China yanayotaka kuja kufanya maonesho ya zana za kilimo, lakini vile vile sisi tukawa ni mabalozi wa zile zana kwa Watanzania. Lakini lengo letu lingine kubwa ni sisi kutumia hiyo nafasi kujifunza jinsi ya kutengeneza zana rahisi kwa ajili ya wakulima wetu wadogo.